Usinipunguzie mwendo. Mgeukie mwenzako mwambie usinipunguzie mwendo. Mkazie macho mwambie usinipunguzie mwendo. Mwendo unaweza ukapunguzwa kwa sababu mbalimbali. Inategemea safari yako hiyo ambayo umeianza imebeba nini. Maana mwendo unapunguzwa, maana yake kuna safari. Palipo na mwendo kuna nini? Kuna safari. Kama hakuna safari hakuna mwendo. Na hata mnapokuwa mnatembea, miongoni akiwepo mwingine ambaye anatembea kwa ulegevu, wale wenzake wanamwambia ongeza mwendo, ongeza mwendo bwana, tunachelewa, ongeza mwendo, tunachelewa. Kwa nini? Wanataka wawahi kule wanako kwenda. Na mara nyingi naona watu wengi sana wakiwahi sehemu maalumu. Kwa mfano, mtu amepokea mwaliko wa kuitwa mahakamani, atafika kabla ya ule muda ambao alioitwa. Bwana asifiwe. Mahakamani, yaani ataongeza mwendo. Yaani kama alikuwa amepanda daladala ikafika mahali gari lina, yani kama linampunguzia mwendo, atashuka, atachukua bodaboda. Hivi unafikiri ni kwa nini? Mgeukie mwenzako mwambie, hivi unafikiri ni kwa nini? Kwa nini unapokuja kanisani hufanyi hiyo bidii kama ambayo unaifanya ukipewa wito wa kuitwa mahakamani? Eti engineer, unafikiri ni kwa nini? Hebu tuwe na maiki kidogo ili tu, jamani, tunafundisha wala hatuhubiri. Kwa hiyo baba mwenyewe chukua. Hivi ni kwa nini wito wa mahakamani au wito ambao unaitwa na mheshimiwa kamishina, unaitwa na mheshimiwa waziri, unaitwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna tofauti na unapokwenda nyumbani mwa Bwana? Ukipewa wito wa kuitwa mahakamani, hata usingizi unakuwa ni usingizi wa mangamu mangamu vile. Unatamani usiku uishe mapema. Ni nini? Ukajue kile ambacho umeitiwa na mheshimiwa hakimu. Ni kwa nini kule tuna ile mito ile tunaithamini, tunaijali, tunaiwekea maanani kuliko mwito wa Mungu mkuu? Engineer tusaidie. Ni kwa nini engineer?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ninavyoelewa, unatia maanani kile ambacho umeitiwa kwa sababu moja, unaogopa kupewa adhabu. Lakini mbili, unataka kujua ni kwa nini umeitwa. Lakini cha tatu pia unataka kujua iwapo una tuhuma, kwa sababu umetoa mfano wa kuitwa na hakimu, iwapo una tuhuma au hauna. Lakini kama umeitwa kama shahidi, utatakiwa kufika kwa wakati ili kusudi uweze kutoa ushahidi unaoendana na mazingira ulioitiwa. Amen.
Asante engineer, tumpe engineer makofi mengi mengi. Kwa nini tunafundishana ujumbe huu? Tunapuuza sana mambo ya Mungu. Kuliko mambo mengine. Tuweke tu kwa mfano, ukiambiwa ibada inaanza saa 1, zile ibada za nyumba kwa nyumba saa 12:30. Hakuna jitihada ambayo unakuta mtu anakuja ibada inakaribia kuisha. Bwana asifiwe.
Ibada inakaribia kuisha, unamwona mtu ndio anaingia ibadani. Lakini angeitwa na wito, angekuwa na safari ya kwenda kuonana na mkubwa wake, angejipanga na mavazi angekuwa ni mavazi safi. Bwana asifiwe. Lakini wito, mwendo wa kuja hemani mwa Bwana umepungua mno. Tutajifunza, tutawaona wenzetu ambao walikuwa na mwendo katika Bwana, na mwendo umebeba mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, nimetoa mfano wa wito wa kuitwa, umebeba wito na maswali kama alivyosema injinia. Hatuna mwendo, hatuna bidii katika Bwana. Imagine tukiangalia jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Maana yake mwendo wako na Bwana wako una mashaka. Ukitangazwa mgao kwamba jamani mfike mahali fulani kuna mgao wa kiasi cha fedha kwa kila mmoja, kama umesema saa 1, mzee mgonja watu watafika saa 11. Bwana asifiwe. Nikuombe mtu wa Mungu, tafuta kuwa na mwendo ulio imara na Mungu wako. Tafuta kuwa na mwendo ulio thabiti na Mungu wako. Mungu huwa ana baraka zake ambazo zinadumu. Ukifanya kwa Bwana, ukiwa na mwendo kwa Bwana, hautapungukiwa. Utamuona Bwana kwa namna ya tofauti na ya ajabu. Kati ya vitu ambavyo vinaondolewa kwa Wakristo ni mwendo wa ibada. Unakuta mtu alikuwa na mwendo mzuri na Mungu wake, akakutana na mtu, lakini ndani yake tu ni kupunguza ule mwendo wake wa ibada, ni kupunguza ule mwendo wake na Mungu wake, au kuondoa kabisa. Sitaki kutoa mfano ambao ni dhahiri, ambao umejitokeza majira haya. Bwana asifiwe. Ni mambo magumu mno. Dakika chache zilizopita kuna kusanyiko niliona mahali fulani, lakini baada ya kuangalia kule na kule kaona watu wachache wameketi hemani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Eti mama Temo, ni kweli au ni uongo? Yaani muda mchache tu hivi nilikuwa naona mahali fulani kule na kule na nini, lakini tulipoanza mwendo wa ibada nikawaona wachache. Sasa swali langu, wengine wameenda wapi? Ni nani unayemfanyia hivyo unavyofanya? Bwana asifiwe. Chunga mwendo wako kwa Mungu, kwa sababu unaweza ukapunguzwa, unaweza ukaondolewa.
Mara nyingi sana tunashuka, yani ukishangaa unaweza ukashangaa mnatoka kule juu mnakuja huku. Ghafla ulikuwa unaona watu mahali mahali wameketi, ghafla wameshayeyuka. Unajiuliza kwamba shida ni mwendo, mwendo ambao wako nao. Unajua unaweza ukawa na mwendo ukajua huu ni mwendo sahihi, kumbe sio sahihi. Kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 15 ule mstari wa 8, Yesu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Mwendo wa mambo yetu tumeupa kipaumbele sana kuliko mwendo wa mambo ya Mungu, na ni hatari sana. Bwana asifiwe. Kule vijijini kwetu kule, wakati tuko kipa imara, tulikuwa tuna desturi za kwenda kufanya kazi za mwalimu. Nakuta kuna muda tunaenda kufanya kulima mashamba ya mwalimu, tunafanya hiki na kile, tunafanya hiki na kile, kwa moyo wa nini? Penda. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu ambaye umepata neema hii ya kuingia mwaka 2024 katika jambo lolote la kimungu, usikubali mtu yoyote akupunguzie mwendo, kwa sababu thawabu ni ya kwako na wala si ya mtu yeyote yule. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo nimesema mwendo ni safari, na safari zipo za aina mbali mbali. Mwendo umebeba safari. Mwanafunzi anapokwenda shuleni, ile ni safari yake. Safari ya nini? Eti mwalimu, mwanafunzi huwa ana mwendo. Ule mwendo anaweza akaufanikisha au akauharibu, si ndio? Au ninyi shuleni kwenu kuna wanafunzi wakipataga mabadiliko fulani kwa sababu ya tabia zao wanaendelea na shule? Kwa nini msiwaruhusu waendelee na shule? Ili wakalee kwanza, maana hawajaenda shuleni kwenda kufanya nini? Wameenda kusoma. Bwana asifiwe. Nilikutana na dada mmoja pale Keko, ametoka huko kwao huko, akaja pale ofisini, yule dada analia, alafu ana mtoto. Akamwambia, ndugu vipi? Akasema mwendo wangu wa masomo umefikia mwisho. Kamwambia kulikoni? Huyu mtoto huyu. Kwa sababu ya yule mtoto hakufanya vizuri chuoni, akafanya vibaya. Kwa hiyo akazuiwa kwa nini? Kutoendelea na nini? Na chuo. Na nyumbani baba akamwambia, sitaki nikuone kwa sababu nimekupeleka chuoni kwenda kusoma. Kwa sasa yule mwanaume amemwambia, ndugu, jua stepu yako. Yule dada yuko njia panda, mwendo wa shule umefikia wapi? Hapo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kuna mambo aliyaruhusu yakaua nini? Yakaua ndoto zake, akakomeshea hapo. Kulea sio vibaya, kuwa na mtoto sio vibaya, lakini kila jambo na majira yake. Bwana asifiwe. Kwa ninyi wanafunzi ambao mko hapa kwenye ibada hii, Ukicheza cheza mwendo wako wa elimu unaweza ukaharibiwa. Subiri muda wake ufike. Kila jambo lina muda wake. Shuleni ni kusoma na wala sio mapenzi. Wanafunzi mlioko hapa na mnaonitazama, shuleni ni kusoma. Sio habari ya kuangaliana angaliana, umependeza, sijui vipi, sijui unatembea vizuri, mwambie hapa nimekuja kusoma. Ukicheka cheka mwendo wako wa masomo utaharibiwa, ndani ya moyo wako utabeba kilio. Naomba tusome kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4. Naomba nisome kuanzia mstari wa 18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe. Huyu mama Mshunami, habari hii mnaifahamu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anapita mara kwa mara kwenye nyumba yao. Siku moja huyu mama akamwambia mume wake, nadhani huyu ni mtumishi wa Mungu anayepita mara kwa mara hapa kwetu, na tumfanyie nini? Chumba huko juu. Hebu nataka utazame mwendo wa huyu mama alichokuwa amebeba. Anamwambia mume wake, nadhani hawa watu ni watumishi wa Mungu. Amen. Amen. Mama Temu alikuwa ni mtumishi nani huyu? Amen. Bwana asifiwe. Nadhani huyu anayepita pita hapa ni mtumishi wa Mungu. Wale watumishi wala hawakuomba. Lakini huyu mama kuna kitu ambacho ameona kwa hawa watumishi wa Mungu. Akamwambia mume wake, wakatengenezewa chumba maalumu, mahali penye utulivu. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe unaweza kufanya hivyo? Bwana asifiwe. Mahali ambapo hakuna bugusa bugusa. Akajenga kile chumba, kaweka kitanda huko, kaweka na taa, ili watumishi wa Mungu wakae, wamsikilize Bwana huko. Wakati watumishi wa Mungu wanaendelea na huo mwendo, siku moja yule ni Elia akamwambia, huyu ndugu Ametutendea nini? Ametutendea karimu mkubwa sana, ametutendea hisani kubwa sana, ametoa sadaka nyingi sana kwetu. Kamuulize utendewe nini na Mungu. Sasa wale watu walikuwa ni watu ambao zipo wako vizuri. Ni mama ambaye alikuwa na cheo, sio cheo tu, lakini walikuwa nazo. Manake hawana nini? Hawana nini? Yule jamaa akaleta jibu, naona hawa ni mtu mwenye cheo, ni mtu ambaye anazo. Yule mtumishi akamwambia, hawana mtoto. Hakupeleka hilo ombi. Lakini kwa sababu ya ule mwendo wa ule mama wa kuwatunza wale watumishi, ukapiga kelele kwa watumishi wa Mungu. Wewe una mwendo gani kwa Mungu wako mpaka Mungu apige kelele, afanyiwe jambo huyo, afanyiwe jambo huyo, afanyiwe jambo huyo? Wewe una mwendo wa namna gani? Sadaka tu mpaka ukihubiriwa, mpaka jasho litoke, mpaka watumishi afute na kilemba, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Halafu unataka madhabahu ya Mungu ipige kelele kwa ajili yako. Kwa mwendo gani ambao unao kwa Mungu? Muulize mwenzako, kwa mwendo gani ambao unao? Kuwa wa kusukumwa? Una mwendo wa kusukumwa? Halafu unataka mbingu ipige kelele kwa ajili yako. Huyu mama hakwenda kuomba, hajaenda kumuomba, wala hajaenda kumwambia mimi nataka mtoto. No, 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 no. Mwendo wake imara wa kutumika kwa Bwana, kuwatumikia wale watumishi wa Mungu bila kuchoka, bila kunungunika, bila kukata tamaa. Alikuwa anafanya kwa moyo wa kupenda. Mwendo wako umejaa manunguniko, na ndio maana humuoni Mungu kwenye mambo yako. Unatumika kwa manunguniko. Hebu fikiria huyu mama, watumishi wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni Elisha, sio Elia, ni Elisha na Gehazi wanakaa kikao wenyewe. Si kwamba wamekaa tu kikao. Mbingu, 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 madhabahu ya mbinguni imepiga kelele, alafu ikateremsha ule ujumbe. Kwa hiyo ukawa ule ujumbe unapiga kelele. Afanyiwe nini huyu mtu? Afanyiwe nini huyu mtu? Afanyiwe nini huyu mtu? Kwa sababu ya mwendo wake kwa Mungu. Mtu wa Mungu, uwe na mwendo uliodhabiti kwa Mungu wako, utayaona matokeo yaliyo sahihi. Ondoa kufanya mambo kwa kunungunika. Haleluya, watu wa Mungu. Huyu mama akaombewa akapata mtoto. Alipopata mtoto, siku moja huyu mtoto akaenda na baba yake. Bwana asifiwe. Kusema wale wanasema hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukueni kwa mama yake. Bwana asifiwe. Yule mtoto akapelekwa kwa mama yake. Naye akamwambia mtumishi wake, chukueni kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Naye akakaa magotini mwake Hata dhuhuri, kisha akafa. Mtoto amekufa magotini kwa nani? Kwa mama yake. Hatuoni mahali ambapo yule mama anamweleza nani? Anamweleza mume wake kwamba mtoto amekufa. Bwana asifiwe. Anaenda kwa mume wake, anazungumza naye kwa safari. Mume wake anamwambia unaenda wapi? Anasema naenda kwa nani? Kwa mtumishi. Kufanya nini? Hatuoni akimwambia yule mzee mtoto hatunaye. Ati unafikiri ni kwa nini? Mpe hiyo mic Mage. Unafikiri ni kwa nini hakumwambia baba? Na anaenda hapo anamwaga mume wake, naenda kwa mtumishi. Anasema, mbona huso mwandamo wa mwezi? Unafikiri ni kwa nini?
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hakutaka kupunguziwa mwendo, kwa sababu hata mtu wako wa karibu anaweza kukukatisha tamaa.
Bwana asifiwe. Moja, nafikiri huyu mama alikuwa anamfahamu mwenzake. Alikuwa anamfahamu nani? Mwenzake. Alikuwa anafahamu pia labda kiwango chake cha nini? Cha imani. Na alikuwa anafahamu labda uwezo wake wa kuchukuliana na mambo kiimani. Watu wengi wamepunguziwa mwendo na waume zao au wake zao. Bwana, mume wangu, mke wangu, Bwana, kwa kweli ndani yangu nasikia msukumo kwamba ile nyumba ya Manzese tuitoe kwa Bwana. Ile nyumba ya Manzese tuitoe kwa Bwana. Nasikia msukumo, nasikia msukumo. Unasemaje? Unasemaje? Haleluya. Bwana asifiwe mzee Boazi. Yaani ile unasemaye na jinsi alivyomwangalia, ile jambo linayeyuka. Lakini kulikuwa na sababu maalumu Mungu ya kushusha huo wito ndani ya moyo wako wa kutoa sadaka ya kiwango hicho ili Mungu akupeleke mahali fulani. Hatuoni hapa. Huyu mama akapewa watumishi, akapanda, akamwambia yule ndugu, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Kwa nini? Moja, alikuwa anajua mtoto amempataje. Asili ya yule mtoto, asili ya yule mtoto ni madhabahuni. Kwa hiyo maana yake akaona mahali pa kukimbilia ni kule kule mtoto alikopatikana. Wapi? Madhabahuni. Wewe vya kwako huwa vinapatikana wapi? Vya kwako vinapatikana wapi? Bwana asifiwe. Huna ujasiri wa kuja madhabahuni kwa kuwa havijapatikana madhabahuni. Na mcheki huyu mama, mcheki huyu mama. Cheki tu huyu mama. Nataka ucheki mwendo wake na bwana wake. Mtoto alifia kwenye magoti yake, alafu akampeleka kwenye chumba cha nani? Cha mtumishi. Kalale huko. Hakwenda kumweka tu. Nataka uone mwendo wa huyu mama na Mungu wake ulivyo. Nataka utazame mwendo wa huyu mama Mshunami pamoja na cheo chake, pamoja na mali zake jinsi alivyo. Wewe tu mwenzangu, kidogo tu ambacho umepewa, kidogo tu, mpaka mtaa wa tatu unafahamu. Na ntambua mimi kuwa nani? Hebu cheki huyu mama jinsi alivyokuwa. Mwendo kwa Mungu wake.
Thamani ambayo alikuwa ameionyesha kwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Hebu nenda ukaonyeshe thamani ya Mungu wako. Hebu mwendo wako kwa Mungu wako uchunge sana. Usipouchunga huo mwendo wako kwa Mungu wako, utakufa. Huyu mama nyumbani kwake ile ni mauti. Bwana asifiwe. Ni mauti, ni mauti, ni mauti. Anaenda kutafuta nini? Uzima. Anaenda kutafuta ustawi, anaenda kutafuta huisho. Haendi mahali pengine, anaenda kule kule kwenye chanzo ambacho mtoto alipatikana. Safari yako chanzo chake kiwe ni Mungu. Safari yako yoyote chanzo chake kiwe ni Mungu. Huo mwendo ambao unao asili yake ikiwa ni Mungu, utakuwa na ujasiri wa kurudi kwake. Lakini ikiwa sio Mungu, hauwezi kurudi kwake. Tumekutana na watu wengi sana wamefika kwenye makampuni mbalimbali na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kazi. Walipofika kule kwa sababu ya kazi, mwendo wao wa imani ukachinjwa. Oh, unataka kazi mahali hapa? Ndiyo. Lazima ufuate 1, 2, 3. Mwendo wake na Mungu wake ukafa hapo. Chunga sana mwendo wako na Mungu wako. Ukisoma hii habari unaona matokeo yaliyo sahihi. Mtoto yule ambaye alikuwa amekufa, kwa mwendo wa yule mama, mtoto akapokea uhai. Kasome mwenyewe hii habari mpaka mwisho, utaenda kuona. Tunao watu wengi sana kwa kweli makanisani, lakini mwendo wao na Mungu wao hauko vizuri. Na ndio maana hata kusema Bwana Yesu asifiwe, kuna mahali husemagi Bwana asifiwe. Huna ujasiri wa kusema. Kwa sababu ya nini? Mwendo wako hauko sahihi. Kawacheki wenzetu kaza wa kaza. Bwana asifiwe. Wana juhudi sana, wana mwendo thabiti kwenye mambo yao, lakini wewe huna mwendo thabiti juu ya Mungu wako. Hivyo nadhani kuchelewa ibada ni kitu kidogo sana? Engineer, ni kitu kikubwa sana na kinakupunguzia mwendo kwa sababu umekosa utii na nidhamu. Nimetangulia kusema pale mwanzoni, kama imetangazwa ibada inaanza saa 1 kamili, alafu wewe ukaingia saa 1:05, jambo la kwanza unatakiwa ufanye toba. Bwana asifiwe. Toba ya nini? Hujaonyesha heshima na utii mbele ya Mungu wako. Kama mahali pengine unafika kabla ya muda, umeitwa na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, ambaye amebeba hesabu ya maisha yako, ambaye amebeba vitu vyako vyote. Kuna mahali hauko sahihi. Kuna mahali umeleta ulegevu.
Nenda ukajichunguze juu ya safari yako, mwendo wako kwa Yesu. Jana nimesema na wewe kwamba tunasubiri ujio wa Yesu mara ya pili, na atarudi. Ongeza bidii juu ya Yesu wako, kwa kuwa Yesu anarudi. Usipoongeza bidii utaachwa. Yesu haangalii kwamba eti mimi ni mwinjilisti. Sio kigezo. Bwana asifiwe. Sio kigezo hicho. Hajali kwamba we ni nani. Anaangalia mwendo wako kwake ulikuwa ni wa namna gani. Haleluya, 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 haleluya. Tumemwona mama huyu Mshunami. Tumeona jinsi ambavyo mwendo wake kwa Mungu wake ulikuwa haujalegea, na matokeo yaliyo sahihi tumeyaona kwake. Enenda ukawe na mwendo uliodhabiti mwaka huu wa 2024 kwa Mungu wako. Acha kwenda kwa mazoea, utapotea. Usifanye jambo la Mungu kwa mazoea. Usifanye jambo la Mungu kwa mazoea. Yeyote unayemuona anataka akupunguzie mwendo wewe na Mungu wako, mweke pembeni, mwambie kaa pembeni. Uko kwenye kwaya, unashangaa mtu anazungumza vitu vya ajabu, unaona kwamba hiki ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma. Mnatakiwa mkemee peupe, mwambie katika hili hatutakwenda pamoja, hebu tusubiri kwanza, alafu tufuate baadaye. Usikubali kupunguziwa mwendo. Kitabu kile cha Danieli, tuangalie kidogo tu afu tumshukuru Mungu. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3, kuonyesha jambo moja hapo. Bwana asifiwe. Danieli ile sura ya 3 anasema hivi. Ukisoma ule mstari wa 14, Danieli 3:14. Anasema Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri wakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia mwanzo hii sura ya 3, utakuta mahali kuna ndugu ambao nia yao walitaka waupunguze mwendo wa kina Shadraka na Meshaki na Abednego, mpaka hii sheria kwamba mtu yoyote asionekane akiabudu mahali pengine, ila ibada zote zipelekwe katika sanamu ile ambayo mfalme amesimamisha. Ukiangalia ile habari ilikuwa inawatafuta watu hao, watu watatu wanne. Bwana asifiwe. Ni nini maana yake? Ili wapunguze mwendo wao.
Wakwamishe uhusiano wao na Mungu wao. Hawa vijana watatu wakaitwa mbele ya mfalme. Kama ni wewe ungefanya nini? Bwana asifiwe. Wanaitwa mbele ya mfalme kwa sababu ya mwenendo wa imani yao, mwenendo wao na Mungu wao unataka kuzimishwa. Wakamsikiliza mfalme na wakamjibu mfalme kwamba Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu aweza kutuokoa na mikono yako na huo moto wako. Kuna watu mahali mahali unaweza ukawafahamu au usiwafahamu. Nia yao wanataka wapunguze mwendo wako, mwendo wako katika imani, mwendo wako katika biashara, mwendo wako wa hicho ambacho umekianzisha. Nia yao wanataka wapunguze. Wanaweza wakakutana kwa siri au kwa wazi, kwa sababu hawa vijana walikuwa wanamfahamu wanayemtumikia, hawakuwa na wasiwasi. Ukiendelea kusoma hii habari, ikatolewa hukumu. Wale vijana watatu wakapelekwa wapi? Kwenda kutupwa katika tanuru la moto. Tena ni moto ambao ulikuwa umeongezwa nini? Nguvu yake kuliko kawaida. Hayo yote ni nini? Ili mwendo wao kwa Mungu wao uondolewe. Nenda katunze mwendo wako na Mungu wako, utamwona Mungu akikutetea kwa namna ya tofauti na ya ajabu. Taendelea Mungu akipenda kuanzia hapo, kwa sababu muda wetu si rafiki, na Mungu akubariki na neema yake ikufunike. Tusimame watu wa Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Hey, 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 wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Twende mbele za Bwana kwa kuomba toba tu kwa kifupi. Muda wetu sio rafiki, kwa sababu mwendo wetu kwa Mungu hauko vizuri. Tumefanya mambo ya Mungu kwa ulegevu mno. Tumeyachukulia mambo ya Mungu ize ize tu. Mama Mshunami, hawa vijana kina Shadraka, Meshaki, mwendo wao kwa Mungu ulikuwa imara. Hawakutaka chochote kiingilie mwendo wao na Mungu wao, wakawa imara. Nenda mbele za Bwana, omba toba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa upendo wako na heshima ambao umetupa kusikiliza neno lako, katika jina lako na kwa damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, unatufahamu sisi wana Mbezi Luis, sisi watumishi wa Mbezi Luis na wale wenzetu wanaotufuatilia kwa njia mbalimbali. Hakika mwendo wetu kwako haujakaa vizuri. Mwendo wetu kwako ni wa ulegevu. Mwendo wetu kwako Mungu uliyetuumba ni wa ulegevu mno, ni wa ulegevu, ni wa ulegevu mno, ni wa ulegevu sana. Ni wa ulegevu mno, ni wa ulegevu sana, ni wa ulegevu mno. Baba, uturehemu na utusamehe.
Uturehemu Mungu na utusamehe. Uturehemu kwa kuwa na mwendo wa kuchoka kwa ajili ya kazi yako. Hatuoni matokeo yaliyo sahihi kama lile kanisa la kwanza ambao walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, walikuwa wanafanya kazi yako kwa bidii. Come on! Jesus Christ, Jesus Lord. Uturehemu Mungu mtakatifu, uturehemu Mungu mtakatifu, uturehemu Mungu mtakatifu. Uturehemu Mungu mtakatifu, uturehemu, uturehemu, uturehemu kwa kuwa mwendo wetu kwako, mwendo wetu kwako umekuwa ni mwendo wa ulegevu, umekuwa ni mwendo wa ulegevu, umekuwa ni mwendo wa kuchoka, umekuwa ni mwendo wa kulalamika. Tumeikwamisha kazi yako Mungu, tumeikwamisha kazi yako mahali mahali, kwa sababu mwendo umekuwa ni wa ulegevu, mwendo umekuwa ni wa ulegevu, mwendo umekuwa ni wa manunguniko. Hatuyaoni matokeo yaliyo sahihi kwa sababu mwendo wetu kwako umekuwa ni wa manunguniko. Uliwaambia wana wa Israeli, manunguniko yenu, manunguniko yenu, manunguniko yenu. Turehemu Yesu, rafiki mwema. Turehemu kwa ajili ya mwendo ambao haukupendezi, ambao tumeubeba kwa ajili yako. Neema yako itufunike, neema yako itulinde. Tusaidie, maana peke yetu hatuwezi. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, nisaidie na mimi mwenyewe. Damu yako ituoshe, damu yako itutakase, damu yako ituponye. Na mkono wako uwe nasi tangu sasa na hata milele. Utusaidie, maana peke yetu hatuwezi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaiweka siku ya kesho mikononi mwako, tukiifunika kwa damu yako. Walete watoto wako kutoka kaskazini, mashariki, kusini na mahali mahali. Neema yako Mungu na iwe pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunafunika vyote kwa damu yako Yesu Kristo, Mfalme mkuu na Bwana wa mabwana. Neema yako ikae nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Mpe Yesu makofi mengi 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 mengi. Matatu nayo ni.